Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kukata na kushona mkono wa shati ya kawaida.
Tuanze pamoja jinsi ya kukata huu mkono wetu wa shati, mkono wa kawaida kabisa.
Na kabla hujaanza sasa, unatakiwa na vipimo vyako vya mkono. Kwanza uwe na kipimo cha kwapa na cha mkono. Kwapa huyo mteja wangu ana 18 ambao kigawa mara mbili ni 9. Kwa hiyo hapa tutapima 9. Urefu wa mkono ni 6, ni mkono mfupi wa shati ambao ni simple, na upana wa mkono ni 12, 11 mpaka 12. Kwa hiyo tutakata kwenye 5.5 au kwenye 6 na nchi za kushonea. Hichi ndio kitambaa chetu tunachokwenda kukipima, tunachokwenda kukikata, kupima na kukata mkono. Kwanza tutakikunja mara mbili kama hivi. Hapa tumekikunja mara mbili kama hivi, na tutakikunja tena mara nne kama hivi kwa ajili ya kutoa mikono miwili. Mikono yote miwili itatoka hapa. Unaona? Umeona, lakini tulipokunja tumekunja hivi. Kwa hapa tumesema ana 18 ambapo kigawa mara mbili ni 9. Kwa hiyo tutapima 9. Unaiona hii kona iliyoko hapa? Tutaweka tape measure yetu hapa, unapindisha, unakuwa kama vile unapinda kidogo. Unaona? Kama vile unapinda kidogo, unakuja hapa. 9 yetu iko hapa, tutakuja mpaka kwenye 10 na kwa ajili ya kushonia. Kwa hiyo tutapima kutoka hapo juu mpaka hapa. Umeona? Urefu ni unapima kuanzia hapa juu mpaka huku chini. Urefu ni 6 iko hapa, na nchi mbili za kushonea hapa itakuwa ni nchi 8. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa ni nchi 8, ambapo nchi 6 ni za mkono wenyewe, nchi 2 ni kwa ajili ya kushonea, na kutoka hapa kuja huku ni nchi 10, ambapo hili ndo kwapa letu. Kwapa letu ambapo kwapa ni 18 ukigawa mara mbili ni 9. Kwa hiyo hapa ni 9, tukaongeza na nchi moja ya kushonea ikawa 10. Huku chini huku ndo tunapima upana wa mkono, ambapo upana wa mkono ni 11, kwa hiyo itakuwa ni 5.5. 5.5 iko hapa, na tutaweka nchi kama 1.5 ya kushonea tutaiweka hapa. Na baada ya hapo tutaunganisha mwisho wa kwapa hapa na kwenye upana ambao uko hapa, kwa hiyo tutanyoosha kama hivi. Unaona?
Ngoja kwanza mimi nikae kwanza hapa ninyoshe miguu.
Kwa hiyo sasa hapa ukiangalia mkono wetu kwenye vipimo uko hivyo. Kama hapa, kutoka hapa kuja hapa, hili ni kwapa, na kutoka hapa hadi hapa huu ni upana kwa chini. Kwa hiyo upana wetu hapa ni nchi 6, tukaweka nchi 1.5 ikawa hapa, na kwapa letu ni 9 hapa, tukaweka nchi moja ya kushonea hapa. Kwa hiyo tukaunga kutoka hapa mpaka hapa ikawa hapa. Kwa hiyo tutakata kwenye hapo chaki ilipopita ndipo tutakapopakata. Tutakata kama hivi, na huku tutaweka alama ambapo ni katikati, tutaweka alama kama hivyo, na huku pembeni tutapachanisha ili mikono iwe miwili. Kwa hiyo hapa hii ndio mikono yetu baada ya kuikata imetoka miwili. Unaona? Ndio mkono. Ndio mkono wetu imetoka miwili. Kwa kilichobaki hapa ni kuja kuishona, tutaiwekea laini na baada ya hapo tutakwenda kuishona. Mtu mwingine anaweza asiweke laini. Kama hutoweka laini, ina maana utapinda huku chini, huku patapindwa pindo, na huku utashona na huku patashona. Lakini sisi tutakwenda kuweka laini. Tutakatia laini kama ifuatavyo. Tutakibandika. Huku ni ndani, huku ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo sisi tutabandika nje. Kwa nje tutaweka laini na ndivyo tutakavyoshona. Na mkono mwingine nao tutaukatia laini kama hivyo.
Nitaonyesha njia mbili za kushona mikono. Njia ya kwanza ni kushona mkono pembeni na kupachika kwenye nguo, na njia ya pili ni kushonea mkono hapo hapo kwenye nguo. Aya, tutaendelea na mkono wetu. Kwa hiyo baada ya kukatia line sasa tutakwenda kushona. Tutashona hapa mpaka mwisho na tutageuza huku, tutashona mpaka mwisho. Baada ya kushona, kitakachofuata sasa tutakazia kama tunavyoendelea kufanya hapa kwenye kukazia. Naomba niwaonyeshe karibu. Unaona uzi wetu utapita kwa hapa juu, pembeni kwa huku. Kwa hiyo utakifanya hivi kitambaa chako na uzi utapita kwa upande wa line. Usipeleke mbali sana, juu kidogo tu mpaka mwisho. Kwa tutageuzia vyote viwili, tutakazia yani. Baada sasa ya kugeuzia, naona kitakavyoonekana. Kwa hiyo utakinyosha vizuri. Hapa tushakinyosha vyote viwili, tumeshavinyosha, tumevigeuzia namna hiyo. Kwa sasa kilichobaki ni namna mbili ya jinsi ya kushona mkono. Unaweza ukaushona huu mkono moja kwa moja kwenye nguo, ukaanzia hapa ukaushona moja kwa moja kwenye nguo, au ukaamua kushona mkono peke yake na kushona kitambaa peke na kushona nanili ile nguo yako, shati au ni kama hafu ya gauni ukaishona, na baada ya hapo unapachika mkono. Nitaonyesha jinsi ya kupachika au jinsi ya kushona moja kwa moja kwenye nguo. Nitaonyesha zote njia mbili. Tuanze na njia ambayo ni ya kupachika. Kwa hiyo tutakiwa kwanza ushone mkono. Kwa sasa baada ya hapa tutaanza na njia ya kupachika. Huu ndo mkono wetu. Kwa hiyo utapima ana upana wa, hakikisha kwanza wakati unakikunja hichi kitambaa umepima kimelingana. Naona hapa kina 6.5, naona. Kwa hiyo ukija kushona itabaki kwenye 6 ambayo ndo upana, urefu wa mkono. Upana ana 11, kwa hiyo utapima 5.5 utakapoishia. Utapima 5.5 utakapoishia, iko inaishia hapa, naona. Halafu utapima na kwapa la huyu mtu. Kwapa lake tulisema ana inchi 8, kwa hiyo utapima 8 hapa, lakini usipime kwanza mkono mpaka ushone kwenye kitambaa. Ukishashona kwenye kitambaa ukaunganisha vizuri, ukaunganisha kwapa, kifua na tumbo, unapima sasa ile kwapa liko ngapi. Ukishajua liko kiasi gani, ndio unakuja sasa unapima kwenye mkono wako hicho kiasi. Kwa mfano sisi tumefanya makadirio, ile nguo yetu ilikuwa ina kwapa ya 8. Kwa hiyo tutapima hapa kwapa letu ni inchi 8 ambayo iko hapa, na huko chini nako tutapima 11, kwa hiyo tutaweka 5.5 ambayo itaishia hapa. Kwa hiyo tutaunga kutoka hapa mpaka hapa. Na huu ndo mkono wetu sasa baada ya kuushona. Kwa hiyo utaonekana kama hivi, utapita utaonekana hivi. Kwa hiyo sasa kwenye kupachika hapa ndo katikati, naona hapa tushaweka alama ni katikati. Utaweka kule begani au unaweza ukaunganishia kuanzia huku na huku pia ni katikati. Kwa hiyo kaanzia hapa ukaweka hii katikati, ukashona koti na huku. Au njia ya pili ndo hii hapa ambayo tutaunga moja kwa moja kwenye nguo. Kushona kwenye nguo itakuwa namna hii. Hii ndo nguo yetu kama mnavyoiona hapa, mnaona. Kwa hiyo sasa tutafanya namna hii. Huku ndo sehemu ya kwapa. Kwa hiyo kishaweka hivi, utashika mkono wako ambao ndo huu, katikati ni hapa, tushaweka alama. Kwa hiyo utachukua hapa katikati, utapaunga na hapa katikati ya hapa, utafanya namna hii. Naona umeshona hivyo, unageuza tena na huku hapa hapa katikati hapa Unaanza tena kushona kuanzia hapo mpaka hapo utakuwa ushamaliza, na mkono utaonekana namna hii baada ya kupachika hivyo. Kwa hiyo sasa kitakachofuata utageuza hivi tena, na hii ndio sehemu ya mkono. Kwa hiyo utapima kutoka hapa mpaka hapa 5.5. Utapima 5.5 ambayo inaishia hapo. Naona? Kwa hapa ndo utakapoanzia kushona. Kifua na 33 ambao kigawa ni sawasawa na 8.25. Kwa hiyo kigawa mara 4 33 ni 8.25, 8.25 inaishia hapo. Kwa sasa tutatoka huku juu, tutakuja mpaka hapo, na tutaendelea kushona kama kawaida. Tutapima tumbo na 30 ambayo inamaanisha ni 7.5 hapa. 30 ukigawa mara 4, 7.5, utakuja mpaka hapo tena. Hapo utakuwa umemaliza kuweka mkono, na mkono wako kwenye gauni utaonekana kama, kwa hiyo utaonekana kama hivyo huu upande ambao tumeushona. Kilichobaki hapa ni kunyoosha vizuri, kwa hiyo utanyoosha mkono wako na utakaa fiti kabisa.